Naam. We're back live kupitia East Africa Radio pamoja na East Africa TV.
East Africa TV bwana, 88.1 hapo kwenye radio bwana.
Yes, tunakumbushana tu kwamba kesho kuanzia saa 8 mchana tukutane pale Don Bosco Oyster Bay kwa ajili ya Spry B-Ball Kings.
Tunatokea hapa. Bwana we. Hatari noma sana.
Unakosaje sasa? Ni mechi ambazo zitapigwa za maana sana, ikiwemo ya washindi wa mwaka jana ambao watakianzisha na kukifungua kesho.
Bwana, yeye na shinda au rudi home.
Unasubirije sasa? Yani da.
Yani hiyo mwache mwache hiyo haina usalama hiyo.
Hatari sana, vijana wanachuana kuitafuta robo finali, nusu finali na finali kabisa.
Ushinde au rudi kitaani. Ah, noma sana. Najua mzangu utakuwa na host pale.
Kama kawaida.
Kwa pale sasa mimi kesho kuna demo nitakuja naye. Kwa naomba shout out za kutosha pale.
Kwa hiyo nikikuona niseme
Yani iwe rusha hali za kutosha yani.
sema unajua kikaa pale unaangaliaga huko sasa. Ile ndio inaweza kuwa tatizo.
Sasa mimi nitakasema bora utaniona. Mimi nitakasema utakaoniona au demo akizingua nitakuja tutafuta mwingine kutongoza pale pale.
Utanitajia jina lake.
Bwana sisi wengine au Mami Fatma wasemaje?
Hatushindwi mzee mwenzangu. Fresh. Alright, tuko na wageni wengine studio right now. So tuwapa nafasi waweze kujiintroduce kwenu ili tuweze kukick off na zile interviews za hapa na pale. Are you good, Msami? Tuanzie hapa.
Hey, what up? Rin Marii hapa, msanii wa Bongo Flava.
Nani?
Rin Marii.
Nilijua tutateseka hapo.
Ring Marii. Maana
Taja tena.
Au sema tu Marie.
kama anang'ata hivi. Ring Marie,
Yes, huko eh.
Sema tu Marie.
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 Sio Maria.
Marie.
Sio Mariamu. Marie.
Marie ni anakuwa ni ndugu yake Bobu au?
Huyu atakuwa ni Mare.
Ah, oh, Male, Marie Male.
Hapa?
Sawa.
Yeah, what's up? It's your girl FATMA. Unaweza kaniita Fetty Slay.
Mimi namtaga Feti Forever Young.
Yeah. Fetty.
Kwa nini unamuita Forever Young?
Ah, mtoto kama azeeki hivi. Sio mtoto ni msisi wala azeeki, yani bado ni mcute vile vile.
Amestack eh?
Unajua long time ujue hivi hivi toka miaka ile.
Tangu miaka ile.
Miaka ile wapi wewe bwana wewe?
Ah, lakini bado yuko vile vile. Toka mimi niko darasa la 3D. Sisi
La pili
Unamwangalia.
ambao hatuna akili tulikuwa darasa
A. Mwone anavyohangaika.
Unafanyaje?
la 3D hilo.
Enzi ukiangalia unamkaba nyoka, au sio?
Ah, namsikia tu sauti yake tu, mimi tamara, hivi si yule. Lakini hadi leo
Yeah.
Okay.
naweza mimi nikaishi vizuri kabisa.
Do.
Feti, welcome back.
Thank you.
Mambo vipi? You good?
Safi vipi? I'm good.
Una ngoma mpya sasa hivi tena.
Yes, na ngoma mpya.
Ni nini ambacho kinakufanya ung'ang'anie huu muziki right now mpaka ngoma nyingine mpya imebidi itoke?
What to say?
We, mziki ni wangu, mziki na udai, so lazima ning'ang'ane.
True that, true that.
Yeah.
Kuna tumezoea female artist ni wale wale. Ukilala ukiamka utasikia Maua Sama, ukilala ukiamka utasikia Nandy, ukilala ukiamka utasikia sijui yani hii Ruby.
Yeah.
Kwa nini kunakuwa hakuna era ya wasichana wengine wapya kwenye muziki wa Bongo Flava?
Sijui niseme vipi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba si wanakosa uvumilivu, kwa sababu sio kama hawapo. Unaona wanakuja, kuna kipindi unaona kabisa wasanii wapya wengi wa kike, alafu ghafla, yeah, so
Wanapotea.
Yeah.
uvumilivu fulani hivi unakuwa kama sio mwingi.
Tumuulize Marie.
Yeah.
Labda kwa sababu naye ni mpya rahisi.
Marie, management ndio kitu ambacho kilikuzengua wewe, si ndio?
Mwanzoni kwamba nilikosa management ndio.
Mwanzoni ulikosa management.
Yes.
Kwa sasa hivi unayo?
Naelekea huko.
Unaelekea huko. Okay, ni nini ambacho kinakwamisha wasichana wapya kwenye muziki wa Bongo Flava, ladha mpya, kama hivyo kina Bill Sepengo wa miaka 10 waseme, hey, jamani.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Kama alivyosema Fatma kwamba vikwazo vinawezekana vikawa ni vingi, mtu akakosa uvumilivu. Kama mimi naweza kuongelea experience yangu ya independent artist, kunakuwa kuna costs za studio, za video. So kama unajitegemea mwenyewe and then una majukumu mengine ya kimaisha, so kidogo inakuwa inakwamisha ile flow ya kazi.
Ni nini spirit ambayo inakupa sasa wewe nguvu ya kusema nisikate tamaa, ni keep ku go on, individual artist na management na nini?
Ni passion. Ukiwa na passion na unajua kwamba hii ni purpose yako, then huwezi uka give up. Yeah, hata ije challenge ipi.
Kweli. Passion ni muhimu sana, muda mwingine hata pineapple.
Yeah.
Kazi uliofanya na Joh Makini
Yeah.
Yes.
ina miaka 4 sasa hivi, right? Na Justin Campos alishikilia ile video vizuri tu.
Ya muda. Yeah.
Vipi collab zingine au ndo tumeamua ile kwa sababu bado inaendelea kufanya fanya, acha endelee kufanya fanya?
Kwa sasa kwa sababu kazi zangu za mwanzoni nilikuwa mwenyewe, right now ndo nimetoa hii na Joe. Nitaangalia how it goes. Obviously ninapoingia studio kuna zingine ambazo nafanya na wengine, zingine ambazo nafanya mwenyewe. So hiyo management ikisha pull through, tutakaa chini kuangalia sasa inayofuata ni ipi.
Inafuata kazi nyingine.
Yeah.
Urahisi ulikuwa wapi? Maana tushazoea ugumu. Maana sema kila siku ugumu, ugumu. Urahisi ulikuwa wapi wa hii kazi?
Urahisi ulikuwa kwamba Joe nilimfahamu outside of music, so hata nilivyo approach kama my brother alikubali. And then at the time nilikuwa pia namfahamu Aika na Nahreel ambao pia walinishika mkono mpaka kunipeleka kwa Justin. Yeah, so ilikuwa hivyo rahisi kwamba sikuhitaji ile ku reach out sana, kulikuwa kuna watu ambao they were ready to help me.
Is it true mtoto wa kike kuendesha mziki wake akiwa hana ajira, lazima
Viungo vingine vitumike au?
yani asimame usiku kucha, azurule bata za hapa na pale, atafute daddy, you know what it is.
Sponsor.
Ehe, ili mziki wake uweze kwenda?
Mambo ya kudanga hayo ndio.
Kuna asilimia fulani kiukweli.
Yeah, yes.
Ya, kwa sababu kujisimamia mwenyewe kwa kila kitu ni ngumu sana kusema kweli. Kosti nyingi nyingi sana sana, gharama nyingi sana sana. Unataka uvae vizuri, ufanye katika studio nzuri, I mean audio, video iwe kali na nini na nini. So unakuta wengine wanakuwa wanashindwa kuwa na kauvumilivu fulani, wanaona bora wajiongeze ili kuweza kupata kitu fulani.
Adimadi yupo?
Yupo, alikuwa Uganda, amerudi juzi.
Ana mchango gani kwenye mziki wako? Kwa sababu yule na wewe ni ndugu mjui kabisa.
Haya, mchango wake ni mkubwa sana kwa sababu bila kumuonaona yeye nyumbani akiwa anaimba imba washikaji nini, mimi sidhani kama ningeweza na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kukubali kitu ninachokifanya.
I'm sure hata pia watu walikuwa hawakusumbui studio kwa sababu ukisema mimi mdogo wa Adimadi, unajua
Ya Adimadi
Licha tu ya kusema, yani watu wenyewe tu walikuwa wanajiongeza.
kumbe.
Yeah, watu walikuwa na brother akijua itakuwa
Kwamba wewe mdogo wa Adimadi.
itakuwa
Bro akijua tu mambo.
yeah.
Okay. Tunabidi tucheki hii video right now. Kabla tujacheki, tell us what's so special kuhusiana na hii kazi.
Man, okay, kitu ambacho ni it's special kwamba nimeandika mwenyewe. Yep, all the lyrics mwenyewe.
Oh, finally. Ha!
Safi sana.
Jamani, eh.
Yeah, so nimeandika mwenyewe and yeah, it was just the first experience, first video kushoot, so yeah, ni kazi yangu ya kwanza kabisa. Though katika kutoka sio ya kwanza.
Inabidi tu press play hapa sasa.
Yeah.
Tuibonyeze bofyo.
Hii ni ngoma ambayo alikaa mwenyewe ndani akachukua pen na karatasi akasema, you know what?
Kwa hisia zake
Time for me to write my own lyrics and song.
mimi napenda sana.
Umeandika vizuri sana.
Asante.
Ni ngoma ambayo mtu unaweza ukasikiliza baadaye ukasubiri verse ya Joh. Sio ile una forward verse ya Joh. Yeah.
Unasogeza mbele kidogo.
Yeah.
Yeah.